Ya kuambiana sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Kwani wao hawataki wa Freemason?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao ni pale tu ambapo mwanamuziki Diamond Platnumz amezungumza leo na kusema kwamba hakuna mwanamuziki tajiri Tanzania kama yeye, hakuna mwanamuziki ambaye anamiliki ndinga za kifahari kama yeye, hakuna mwanamuziki ambaye anamiliki media kama yeye. Lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao anasema kwamba yeye analipwa shilingi 6,000 kwa sekunde moja, na unafahamu kwamba wapo wasanii ambao walifanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania miaka hiyo, lakini wasanii hao wa zamani hawana mafanikio kama alionayo mwanamuziki Diamond Platnumz. Japo kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Diamond Platnumz anavimba pale anapokuwa anaweka wazi mafanikio yake, na wengi mnaonaga kabisa miongoni mwa wanamuziki ambao wanaongoza kutukanwa na kusemwa vibaya mtandaoni, Diamond Platnumz anaweza kawa ndio mwanamuziki namba moja, kwa sababu wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz ni Freemason, wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anapenda misifa, wengine wanasema kwamba Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye anajitunisha, mwanamuziki anayevimba. Hakuna mwanamuziki ambaye ana ndinga kali kumzidi Diamond Platnumz, kwa sababu mwaka jana mwanamuziki Diamond Platnumz alishusha ndinga tatu zote za kifahari, japo alisema kwamba sijui ndinga za Diamond Platnumz sijui ni used, sijui ni feki, lakini Diamond Platnumz anasema kwamba hata kama mnasema ndinga zangu feki anyway, lakini ndinga zimeshaingia mikononi mwangu. Wengi walisema kwamba ndinga feki, ndinga feki sijui nini na nini, lakini Diamond Platnumz anasema kwamba hata kama mnasema kwamba ndinga zangu ni feki, ndinga ni used, lakini ndinga hizo mnazosema feki ndo zimeshaingia mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Na kama mnavyoziona hapo ameandika Simba 1, lakini pia kaandika Simba 2. Hizo ni ndinga ambazo anamiliki mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini pia ukiangalia baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba hakuna mwanamuziki tajiri kama yeye, nimeona pale kuna comment ya Baba Levo ambaye ni chawa wake. Baba Levo anasema kwamba kiukweli Bigi umezungumza ukweli. Hakuna mwanamuziki ambaye atakufikia kwa utajiri ulionao, kwa sababu wasanii wengi wanaishi kwa kuungaunga. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba kiukweli hakuna mwanamuziki tajiri, hakuna mwanamuziki ambaye ana mafanikio makubwa kama mwanamuziki Diamond Platnumz, kwa sababu wapo wasanii ambao walifanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania lakini hawana mafanikio kama haya ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz anasema kwamba wasanii wanatakiwa wajifunze kwake. Anasema kwamba wasanii ili wafanikiwe ni lazima wajifunze kwake yeye Diamond Platnumz, kwa sababu wapo wasanii wengine ambao wanavimba, hawataki kujifunza kwake Diamond Platnumz, ndio maana hawafanikiwi. Na wengi mnafahamu ni kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao muda mwingi sana hawataki kujifunza kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Na ukiangalia kuna msemo ambao wanasema kwamba ukitaka kufanikiwa ni lazima ujifunze kwa watu waliofanikiwa, lakini kuna wasanii wengine ambao wasanii wengine wanaona aibu kujifunza kwa Diamond Platnumz ili wafanikiwe. Sasa Diamond Platnumz anasema kwamba wasanii wote wawe na umoja, wasanii wote lazima wajifunze mambo mengi kwa Diamond Platnumz. Nimeona pale kuna comment ya mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Mama Dangote. Mama Dangote anasema kwamba kiukweli hakuna msanii tajiri, hakuna msanii ambaye anamiliki pesa ndefu kama mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao, kwa sababu kitendo cha mwanamuziki kuingiza shilingi 6,000 kwa sekunde moja, hiyo ni hatua moja kubwa sana.
Nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Rayvanny, Vanny Boy Chui. Rayvanny anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz ndio mwanamuziki tajiri Tanzania. Hakuna mwanamuziki anayemiliki pesa ndefu Tanzania kama Diamond Platnumz. Wengi mnafahamu wakati mwanamuziki Diamond Platnumz anaanza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, wengi walisema kwamba Diamond Platnumz hawezi kufika popote kwa sababu Diamond Platnumz alianza na zile ngoma zake za zamani, zile ngoma za Twenzetu Mbagala. Watu ni wengi ambao wanazidi kumpongeza Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba yeye ndio mwanamuziki tajiri Tanzania. Nimeona pale kuna comment ya shabiki, nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Johnny. Johnny anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz acha tambo, mwanamuziki Diamond Platnumz acha sifa, kwa sababu kama una mafanikio ni vyema ukanyamaza, kwa sababu wanasemaga siku zote unapoweka wazi mafanikio yako unakuwa kama unavimba.
Lakini Diamond atabaki kuwa juu kwa sababu ana muono mkubwa, muono wa kibiashara. Ndio maana huwa hata mziki wake anakwenda kutafuta watu kwa gharama huko nje, ashirikiane nao kusudi jina lake, brand yake ikue zaidi. Hivi wewe nani aloweza kwenda kumsawishi mtu kama Koffi Olomide? Unajua Koffi Olomide ni mwanamuziki mkubwa hapa Afrika, lakini mtu kamsawishi mpaka Koffi Olomide kaimba naye na kakubali. Koffi Olomide kaja mpaka hapa kufanya naye shooting. Wewe unafanya masiara, nani mwingine anaweza hapa? Kapiga na Papa Wemba, unataka apige na nani tena? Kapiga na Rick Ross, unataka apige na nani? Kapiga na Omarion, unataka apige na nani? Kapiga na Davido, wengine wanaweza? Si Freemason si nini? Huo uzushi. Ukishaonekana una mafanikio, maneno kama hayo yatakuja tu ya kuambiana sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Si waende nao wakafanye, Wakajiunge.
Wakajiunge.
Diamond vitu anavyofanya ni kujiongeza. Yule amejiongeza yule mtoto, ndio maana unaona anafanya vizuri. Bila kujiongeza katika mziki huwezi kufanya vizuri, lazima ujiongeze, utie hela. Sio wewe hela utie huku mfukoni ukakae maskani uimbe mziki wapi na wapi, ukakae sijui uende sijui uswahilini ukafanye shooting wapi na wapi. Mziki ni kitu ambacho watu wanatizama, sio kuona tu, sio kusikiliza tu, watu wanasikiliza na wanaona. Ndio maana inaanza kutoka audio alafu inakuja shooting. Unajua kuna watu wengi waliingia katika mziki, wameimba mziki wewe mpaka wanastafu, hata vibanda hawana. Kwani si ndio wanamuziki wa zamani? Hao wanamuziki wa katikati hapa walokuja Bongo Flava. Mpaka leo hii wako nyumba za kupanga, akina Juma Nature, Baraka kusifiwa na watu tu, kujaza watu, watu unajaza wapi? Jaza hela, sio jaze watu. Yule anajaza hela. Mziki sio kujaza watu tu maskani, wauni wavuta bange ukawajaze tu wakushangilie, hapo hamna kitu. Mziki inatakiwa wewe mipango, uwe na hela, mipango ya hela. Ndio maana yule anafanya mipango ya hela, sio mipango ya kujaza jaza watu tu nini.
Sema bwana, inasemekana kwamba ujio wa Diamond Platnumz kwenye game amekuja kuua wasanii wa zamani.
Hao wamejiua wenyewe, wanaendekeza wanawake, wanaendekeza starehe zisizo na mpango, alafu mwanamuziki unaonekana onekana ovyo ovyo, mara umeenda kupanda daladala, mara nini, mara umeonekana Kariakoo. Muziki haiko hivyo. Mwanamuziki ni mtu ambaye hawatakiwi kuonekana ovyo. Msanii, ukiwa msanii mkubwa unatakiwa uonekane kwa nadra.
Adimu.
Eh, uwe adimu. Sio wewe mara mtu kapanda daladala kakuona ndani ya daladala, mara kenda Kariakoo kakuona Kariakoo, mara feri unakula dagaa. Sasa wapi na wapi? Wewe utakuwa mwanamuziki? Unaweza ukawa mwanamuziki unavyofikiria wewe? Mwanamuziki ndo anatakiwa awe hivyo, ya kuambiana sijui huyo Freemason sijui nini. Kwani wao hawataki wa Freemason? Kwani wao hawataki wa Freemason?
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.